Sasa ni kutokea Mwanza na ishu nzima ni Nandy Festival. Mimi naitwa Abra 255 Brian Hilary na tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea updates mbalimbali, na kama unavyoona tayari wasanii mbalimbali wameanza kuwasili hapa katika uwanja huu wa Mwanza Airport, na huyo ni Rich Mavoko, lakini pia unamuona Nandy pamoja na Sarafina na wakali wengine wazuri kabisa wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka Dar es Salaam wameanza kuwasili hapa. Endelea kuwa nasi, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Manda.
Alright, alright, alright. Ni aje mzuka sana kama kaa fresh sana ni aje.
Mbuzi. Bana, bomba kabisa. Tumetua Mwanza, unawaambiaje?
Yes, Mwanza we here. Young Lunya mbuzi mtu mbaya yuko hapa, kwa hiyo tukutane baadaye. Elevate, niko na watu wabaya kabisa, niko na Nandy, Billnass, na wasanii wengine wengi wazuri, lakini kikubwa tunakiwasha sana leo. Kwa hiyo hii sio ya kukosa, kila mtu amwambie mwenzie tukutane Club Elevate baadaye. Actually mimi nitakuwepo Mwanza, afu mimi unajua sio mtu wa kukaa ndani na nini. Actually mimi nipo Mwanza, nimeingia na nitakuwepo I mean Hotel Malaika na nitakuwa na hang around. Kwa hiyo kama una wish labda kukutana na mimi, ibuka tu Malaika, utaniona kuanzia sasa hivi, silali wala nini, ila baadaye kama kawaida.
Bana, T-shirt yako nyuma kama imeandikwa Kenge, wakati wewe mbuzi.
Yeah.
Inakuwaje?
Yes, so rest in peace. Hii Kenge ni rafiki yangu, ni jina la rafiki yangu. Kipindi nafikiria kujiita mbuzi, rafiki yangu alijifikiria kujiita Kenge. Kwa hiyo ni rafiki yangu alikuwa anaitwa Izrapa, alifariki dunia mwaka huu mwezi kama wa 5. Alikuwa anaishi South Africa, lakini alikuja Tanzania ku renew passport yake, bahati mbaya akapata ajali akafariki.
Rest in peace.
Kwa hiyo hii t-shirt nimeitengeneza kwa ajili ya kumwenzi na kumkumbuka, na nitamkumbuka milele. Hii t-shirt nitaitunza by the way, siku zote za maisha yangu. Yeah.
Haina noma mzee wangu.
Sawa.
Nandy, Billnass, Maua Sama, karibuni Mwanza.
Sarafina pia yuko hapa. Karibu sana Nandy.
Asante, asante sana.
Okay. Nandy Fest 2024 tuko Mwanza baada ya Kigoma sasa. Vibe la Kigoma tumeliona. Watu wa Mwanza unawaambia nini kwanza ndio umetua sasa hivi?
Information tumeshaipata, jiji zima la Mwanza linaelewa kitu gani kinaenda kutokea siku ya leo, usiku wa leo.
Yes.
Mkoa waje kwa wingi, surprise zipo za kutosha, wasanii tumekuja tuna full energy.
Okay.
Yaani energy yao iendane na energy yetu, kwa sababu energy yetu sio ya mchezo.
Okay.
Sawa, Billnass.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mwanza najua ushapazoea. Lakini kwenye kazi wanasema haitaki kuzoeleka.
Nimepazoea hakutaki kuzoeleka kabisa. Kwa hiyo tumejizatiti na tumekuja kwa ajili ya burudani. Unajua hatuja kula samaki Mwanza, tumekuja kufanya kazi na watu wa Mwanza. Kwa hiyo watuunge mkono kwa kuja kwa wingi, na kama unavyoona list ni kubwa sana, so watu waanze kufika mapema kwa sababu show itaanza mapema na tutafanya kitu kizuri na bora kabisa kwa ajili ya watu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Yeah.
Okay.
Cheers.
Salute.
Maua Sama Mchaga huko Usukumani.
Mambo safi.
Uko poa? Na tuambie vipi umejiandaje na kwa ajili ya kuikabili Mwanza, na mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa lini?
Okay. Mara ya mwisho kuja Mwanza ilikuwa like 2-3 months ago, lakini tumekuja leo kwa ajili ya Nandy kumsapoti kama kawaida. Watu wa Mwanza wajitokeze. Of course nimejipanga vyema kwa ajili ya show, so pull up.
Au sio?
Okay. Najua Mwanza hatulali leo.
Hatulali.
Umekuja na meneja?
Yeah.
Meneja hujamuona ba?
Na meneja yako yule yule, si ndio?
Yeah, nimekuja naye.
Sawa basi, tutamuona baadaye.
Sawa.
Fina huyo hapa, mtoto wa nyumbani kabisa.
Sawa.
Yaani ngoja tu niwakaribishe sasa, naona wamefika uwanjani wa nyumbani kuzaliwa.
Ehe. Okay.
Yeah, so basically niwaambie tu watu wafike mapema kwa sababu show itakuwa show. Unajua hapa ni nyumbani, lazima tuache alama.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo yeah, we're here for Nandy, we're here for the culture. Kwa hiyo Wasukuma wenzangu niwaambie muize kwa wingi.
Au sio?
Muize nzogi nzogi.
Ukiachana samaki, ni chakula gani kingine cha kinyumbani unatamani wasanii wenzako wakipate kabla hujarudi da?
Ugali tu hapo, ule ugali mgumu. Wasukuma yani ugali wa Dar sio kama ugali wa hapa ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo ule ugali ule mimi nawashauri sana wasanii wenzangu, hebu pateni kufanyaje, ila vidole vinatakiwa vimepiga push up kidogo.
Okay.
Sawa sawa, basi asante sana.
Karibu.
Kwa sababu huko ni nyumbani kwanza cha kwanza. Kwa hiyo yani ni kukalisha wana Mwanza, tukutane Club Elevate leo, vibe langu mimi ni kubwa sana. Jackie unaelewa, sio mara ya kwanza. Kwa hiyo yani wa save tu energy.
Okay.
Mimi nishajipanga ni.
Leo umekuja kama DJ wa msanii ama umekuja kama DJ kuburudisha wakazi wa Mwanza?
Nimekuja kama DJ.
Okay.
Yeah. Nimekuja kama DJ, msanii wangu nimemwacha apumzika. Kwa hiyo mimi niko mwenyewe, nimekuja kukalisha.
Unawaambia kitu gani watu wa Mwanza?
Wakaribia kwa wingi tu. Hamna sehemu ya kwenda yoyote zaidi ya Club Elevate, so wakaribie, wawe na energy ya kutosha. Mtu mbaya niko mjini, watu wabaya wengine wako ndani wanatoka. Kwa hiyo energy ni kubwa na the festival Taking over tonight.
Bwana, nenda kapumzike ndugu yetu, tukutane baadaye.
Pumzike.
Okay, na labda Delvik, kwa watu ambao ni wanakufuatilia kwa sababu ni mkazi wa huku, una nini cha kuambia kama DJ mkubwa, na nadhani inaweza kuwa labda ndo the first kubwa kufanya kuliko siku zingine zote?
Mi pia nishafanya show nyingi kubwa, ila hii pia nawaahidi kuwafanyia mazuri mengi. Kwa hiyo na vitu vingi vya kuonesha. Kwa hiyo cha kusema naomba niwakaribishe tu leo. Nimejipanga vizuri, watakuwa na burudani sio ya kawaida. Yeah.
Delvik pia so mara moja hii hapa. Back in the days pia nishakuona hapa Mwanza na show zimekuwa ni mfululu nyingi mno.
Mfururu, yeah.
Yani why zinakuwa hivyo yani mzee wangu?
Ukiona ambako napigiwa simu nyingi na maana kuna kitu unacho.
Yeah.
Kwa hiyo ni kumuomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
Nakubali.
Yeah.